Jina langu ni Kemi Kalikawe, ni fashion designer, na kitu ambacho tunafanya kwa hii ni kitu kingine ambacho waga nafanya sana ni training ya ma designers, especially ma designers ambao tayari wameshaanza kudesign nguo zao, tayari wameshaanza kuuza, lakini kuwaendeleza sasa ili waweze kuwa wanafanya quality ambayo ni nzuri kupita na wanafanya business studies. Yeah. So hii collaboration sasa ambayo tunafanya na factory ya SEMS Apparel, alafu na inakuja kuna yale mambo ya ushonaji. Lakini sasa ukishashona kitu kingine ni kama biashara yako unahitaji kujua. Hawezi kushona tu alafu haujui jinsi ya kurun biashara yako. So hiyo collaboration na East African College of Business na yenyewe inamaanisha sasa unapata vitu viwili tofauti kwenye kozi moja. Tanzania hatuna sehemu ambapo tunaweza kusema kama haya mtu ambaye anafanya biashara ya ushonaji anaweza kupata degree tuseme. So sasa hii ndio kitu ambacho tunasema ni muhimu sana, kwa sababu mtu hataki kusema kama haya mimi nimesoma tu hivi kidogo kidogo. Kuna vitu vingi ambavyo mtu hapati ikiwa kama hana ile elimu ya official kabisa, kwa sababu inamaanisha unafanya kwa mistake. Unatengeneza kitu umekosea, ndo hivyo, lakini hapo inakupotezea muda, hapo inakupotezea hela. Kitambaa umeshakiharibu kwa sababu haujui kumbe hii nani pattern yako ulikuwa unahitaji kuifanya vipi ili kitambaa kisiharibike. So vitu kama hivyo ni muhimu sana. Nchi zingine zinayo hii training tayari. Sisi tupo nyuma sana, na sisi kitu ambacho tunataka kusema ni kama Tanzania tunataka Watanzania wanunue nguo. Ukienda zile mamall, ukiingia pale zile nguo zinahitaji kuwa za designers, hata nusu ziwe za designers wa Tanzania. Lakini kwa nini haipo hivyo? Kwa sababu mara nyingi sasa hivi sisi ma designers tunashona nguo moja moja. So ikiwa kama ni nguo moja moja, inamaanisha sasa hatuwezi kuweka nguo zetu kuna hizo sehemu. Somo kama hizi ndo zitamfundisha designer kuwa anaweza kutengeneza kwa wingi ili nguo zake ziweze kwenda, ana confidence na nguo zake zinaweza kwenda Moshi, zingine ziwe kama ziwe ziende Dodoma, zingine hiyo hiyo collection moja. Miezi mitatu tena minne anatengeneza nyingine. Lakini kwa sababu ana confidence na kama huyo mteja hamjui, lakini yeye anaweza kuuza akiwa hata amelala, kwa sababu nguo zipo kila mahali. Hauwezi kufanya hivyo bila masomo. So hicho ndo kitu ambacho tunataka kufanya. Na sasa sio Tanzania peke yake, sasa hivi East Africa imekuwa nani, Africa na yenyewe kuna fursa nyingi, America kuna fursa ya kutengeneza, lakini tatizo ni kama hatuna designers wengi ambao wanatengeneza kwa quality ambayo inahitajika, na ni kwa sababu kila mtu amejifundisha mtaani. So sasa college inamaanisha inasaidia mtu ajifundishe officially, ana confidence akitoa kitu chake kama hiki ni chenyewe sahihi.
Mwitikio wa semina hii sasa mlioifanya leo hii na kuwapa mafunzo walimu ili kuweza kuwafundisha wanafunzi wao imeendaje na watu wameipokea vipi ambao wamefika hapa siku hii ya leo?
Hii mwitikio ilikuwa kusema kama, kumbuka sisi ndoto yetu ni kama designers wawe na nguo kuna hizi maduka yote. Sasa kufanya hivyo inamaanisha unahitaji kufanya pattern vizuri. So ndio maana tukaita ma designers, njooni muangalie jinsi ya kufanya pattern kwa urahisi sana. Hii system ni tofauti sana, inarahisisha mambo. Wote wanasema he, jamani, kwani dakika hizi tumeshatengeneza nguo hivi? Hawaelewi. It's like ni kitu ambacho imewapa hamu kama sasa wanataka kuja kujifundisha deeper, kwa sababu hawajawahi kuona kitu kama hivi. So wamepokea vizuri sana, wamefanya practical wenyewe hapo, wapo wanaongea tu, sasa tunafanyaje? Sasa tunafanyaje? Chuo inaanza lini? So nafikiri furaha ipo, imepokelewa vizuri sana. Hawa ndio ambassadors ambao wataenda kuambia watu wengine kuhusu hii fursa ambayo inakuja.
Kuna mentality ya watu ambao wanadhani masuala mazima ya ushonaji ni hapo kwa watu wa design fulani ambao maybe kuna wakati mwingine hawajafika kiwango cha shule wanachokihitaji, labda wana kiwango kidogo cha shule, ama wengine ambao wamekata tamaa ndio wanajua hii kazi ya ushonaji wao ndio inafaa. Hii mentality kwako unaizungumziaje na una waeleza nini watu ambao tayari wana hiyo mentality?
Mtu unajua tatizo ni kama kitu kama hivi unahitaji passion. Kuna hiyo ya kusema kama haya, kwa nini saa nyingine watu hawatokezi wanavyohitaji kutokeza na hii mambo ya fashion design ni kwa sababu mtu hana passion, ndio hiyo. Anaona ah, nimefeli vingine, ngoja niende hapa. Lakini ikiwa kama umesomea hiki kitu na una passion yake, mimi ni example moja. Nimesafiri bila kulipa chochote dunia nzima. Nimeenda China, nimelipiwa. Nimeenda nani, nimeenda wapi? Italy, nimelipiwa. Nimeenda America, nimekaa miezi 3, nimelipiwa. Kitu hivyo napatikana na nani, na presidents wa nchi zingine, kwa sababu mimi ni fashion designer. Nguo zangu zimenifanya niweze kwenda huko kote, na watu wananiita wanasema, sisi tutakulipia, we njoo tu, tunataka kuona nguo zako hapa stage world nzima, kwa sababu ya hii kitu. Sasa mimi nataka kuonesha wengine kama na wenyewe wanaweza. So hii sio kitu kama haya basi, labda ukiwa ndio na yenyewe inahitajika. Wale ambao labda hawana fursa nyingine ndio wanahitaji. Hiki ni kitu ambacho ni entry, kuingia kwenye kushonaji ni rahisi, lakini hawezi kusimama tu hapo na kama nimeshona alafu nasimama hapo. Kuna mambo mengi ambayo unahitaji kujiendeleza ambazo hii college itaweza kusaidia. Ukijiendeleza akili yako unahitaji kuifungua, unahitaji kuona dunia inafanya nini, na fursa zipo. Fursa zipo kuna hii fani. Mimi nakwambia saa ingine siwezi kuamini sehemu ambazo nimeenda, mamilioni amelipwa, mimi sijalipa senti moja, najiwekea tu nguo zangu kwenye suitcase naenda kwa sababu ya hii kazi. So fursa zipo, ni wewe kuwa serious na ni wewe kusema haya, nataka kujifundisha.